Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kutokana na ujenzi wa miundombinu ya mwendokasi unaoendelea katika barabara ya Sam Nujoma na Bagamoyo mkoani Dar es Salaam, kumekuwa na kadhia kwa wavuka barabara kutokana na kukosa maeneo ya zebra za kuvukia. Watumia barabara kwa njia ya miguu wameziomba mamlaka kuweka watu watakaosimamisha magari ili kuepusha kadhia hiyo.
Shida ya kuvuka, kama yule mama hayupo, tunapata shida kuvuka, wasimami. Lagela kama ipa kisimamisha, waga wanasimama. Watoto wao wanaweka, kuna mtu akitoka shule kuna mtu anawasimamia wanavuka.
Of course changamoto pale ni issue ni kwamba light kama wangefanya utaratibu mwingine, kwa sababu pale kuna watoto wanavuka pale wa shule ya msingi na sekondari pia iko huko chini. Kwa hiyo adha iliyoko hapo hivi kweli kikweli ni changamoto. Uzuri ni kwamba wameshaweka watu ambao wanawavusha watoto. Sawa? Lakini pamoja na kuwavusha watoto waweke njia mbadala nyingine.
Changamoto ya uvukaji imekuwa ni ngumu sana kwa sababu hata madereva nao wanashindwa kuwaheshimu wavuka barabara, kwa sababu unakuta kwamba labda gari zinaenda kwa kasi sana, alafu kivuko na kutokana na ujenzi unaoendelea, kwa hiyo inakuwepo ni mtihani kidogo kwenye kuvuka.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya madaktari bingwa 50 wanatarajia kuweka kambi ya siku 5 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kwa lengo la kutoa huduma kwa wananchi ambao wanasafiri umbali mrefu kutafuta huduma ikiwemo hospitali ya taifa ya Muhimbili. Madaktari hao watasaidia kuhudumia wananchi kwa ukaribu zaidi ukilinganisha na hali ilivyo kwa sasa ambapo hulazimika kusafiri nje ya mkoa huo kufuata huduma za kibingwa.
Katika kufanikisha hilo, serikali imewezesha huduma za Mkoba Outreach Services kwa Wanairinga kwa kuleta madaktari bingwa 56 hospitali za rufaa za mikoa ya kanda ya kati ambazo ni Tumbi, Morogoro, Dodoma, Singida na Iringa. Hao wanatarajia kuweka kambi katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Iringa kuanzia tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2024 hadi tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo amesema ujio wa madaktari hao utasaidia kuhudumia wananchi kwa ukaribu kutokana na hospitali hiyo kuwa na uhaba wa madaktari bingwa wakiwemo wa moyo.
Hawa watakuja kuongeza nguvu ili tuweze kufanya kitu kwa ujumla ambacho kitakava matatizo yote ya wananchi wa mkoa wa Iringa. Matatizo mengi sana huko majumbani, lakini wajui kwanza waende wapi. Kwa mfano anaweza kaenda hospitali ya mkoa ambayo iko karibu akashindwa kupata ufumbuzi vizuri, lakini wakija hawa wengine hawa, basi hawa matatizo yao ambayo wamekaa nayo kwa muda mrefu wanampelekea karibu huku kwa wanakoishi, kwa inakuwa ni rahisi zaidi kuliko angeyafuata mbali labda Muhimbili au Benjamin Mkapa au Mbeya hospitali ya kanda.
Tunawahimiza wafike wapate huduma, kwani huduma inayoletwa sasa hivi kuna wataalamu ambao sisi kama hospitali hawapo. Kwa hivyo watakuwepo kwenye hilo jopo la madaktari bingwa. Lakini pia hata tulionao kwa wananchi wote wa mkoa wa Iringa bado hatoshelezi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa jiji la Dar es Salaam wameeleza kuwa watu wengi wanakabiliwa na matatizo mbalimbali kama matatizo ya ndoa, ugomvi wa familia pamoja na matatizo binafsi, lakini hawajui mahali pa kuelezea kilio chao ili wapate msaada unaohitajika. Wamesema kwamba wanahitaji kuongezwa kwa wataalamu wenye uwezo wa kusaidia kutatua matatizo yanayowakabili.
Mimi nadhani kungefanyika mpango ambao kwamba kila kijiji au kila kata kuwepo na social worker ambaye atakuwa anatoa elimu kwa jamii.
Sana sana ni kitu ambacho wanakosa sana ni elimu. Inabidi wapate watu wale ambao wakuweza kwenda kuwasaidia, sasa sisi kina social worker tuweze kwenda kuwapa ujuzi katika hizo tatizo ambazo wanazipitia.
Yaani kitu kikubwa kwanza zaidi ambacho jamii inakosa ili kustawi ni elimu. Yaani watu hawana elimu kuhusu ustawi wa jamii. Kwa hiyo kitu ambacho inabidi kifanyike ili jamii iinuliwe ni watu kupewa elimu katika baadhi ya matatizo mbalimbali.
Kwa hiyo serikali inatakiwa kuajiri watu ambao ni maprofessional ambao wanaweza kusolve hayo matatizo katika jamii.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.